Na naweza nikasema ni moja kati ya washambuliaji ambao kiukweli wanafanya kazi kubwa sana kwenye ligi yetu, na sioni kama ni sifa nyingi zinaenda kwake, lakini ukija kuangalia kwenye namba pale anakushangaza, na dakika chache ambazo amezipata anazidi kufanya mambo mazuri kweli kweli. Magoli 13 msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dakika chache ambazo anazipata, sawa sawa na wachezaji wengine kama Clement Mzize, Leonel Ateba, wako katika listi hiyo, na sikumbuki mwingine ambaye yuko hapo pia, na Prince Dube. Yes. So hebu Jonathan Sowah amefikisha 13?
Soa umemsahau?
Yeah, na amekuja Januari
Jana sikafunga
Sio 12
13.
13 na amekuja Januari huyo.
kwenye ligi?
13.
Basi tuseme na Jonathan Sowah.
Sio tuseme.
Ndo yuko pale.
Sawa sawa. So unatabiri nini kwa Dese Mukwala labda msimu unaokuja?
Ni Simba tu kumwamini kama ambavyo msimu ilikuwa ngumu kuwamwamini na ameonyesha kile ambacho ametakiwa kukionyesha.
Kuna story kwamba anakwenda Kaizer Chiefs.
Nani?
Sasa story.
Kwala.
Tuseme kama sipouzwa
Zipo hizo kamanda.
Yes, kwa hiyo hata ikitokea bado yupo na ikitokea anaondoka ni kwa sababu ya performance ambayo ameionyesha. Unajua dakika chache alizopata kwenye kucheza bado amekuonyesha kitu kikubwa. Ukihitaji afunge atafunga, ukihitaji ya press anafanya hiyo shughuli na vitu vimekuwa virahisi.
hata kwa assist pia.
Yes, na pia amekuwa anatengeneza magoli. Kwa hiyo mimi kwangu naamini Mukwala ni bora kuliko Leonel Ateba na niliwahi kuzungumza humo. Mimi Leonel Ateba bado na sioni akifikisha hata goli 15 kwenye ligi. Ana goli 13 mpaka sasa hivi. Umesalia mchezo mmoja wa dabi.
Ndio.
Sioni hiyo nafasi ya yeye kwenda kuperform kwenye kiwango hicho akufikisha hizo goli 15. Ni kwa sababu ya aina tu ya mpira anaocheza.
Kufunga goli mbili kwenye dabi hawezi.
Sioni hiyo nafasi. Yaani sioni kabisa hiyo nafasi.
Na huyo nafasi pia yeye ya kwanza labda?
Nafasi ya kwanza inaweza kuwepo, ila kupasia kamba mbili
Kwa
Changamoto.
mfano akafunga tapi mbili tu za kawaida, hiyo itatosha kubadilisha mtazamo?
sioni. Yaani bado hainifanyi mimi niamini kwamba ni striker bora.
Kwa sababu tayari ameshakiri kwamba kwake anamuona Mukwala kama mshambuliaji bora zaidi kuliko Leonel Ateba.
Yes. Yes, kwa sababu ananipa vitu vingi. Unajua tunazungumza one against one, Ateba imekuwa ni tatizo kufunga. Nafasi nyingi amekuwa anakosa one against one, ila Mukwala amekuwa anafunga. Tunazungumza ni mchezaji ambaye anaweza kutumia mipira hewani vizuri, anaweza ku link up na watu wengine. Kwa hiyo mimi kwangu Mukwala
Malizia,
Mimi na swali la kitofauti
Ngoja
acha malizia.
kidogo kwenye maelezo haya ambayo unazungumza.
kamanda,
Kuna kitu alitakiwa malizie ili umuulize basi. Malizia.
Kwa hiyo mimi kwangu Mukwala na Mtem ni kama striker bora kwa upande wa Simba msimu huu kwa alichokifanya. Kwa Leonel Ateba kawaida.
Okay, sawa sawa. Tunasema ana uwezo ana goal ratio nzuri.
Yes.
Yaani kwa muda
Idadi ya michezo na goals alizofunga kwangu mimi amefanya kitu bora.
yes, na dakika alizopata. Karibu kamanda.
Umemaliza eh?
Yeah, tuondoke.
Swali nililotaka kuuliza ni kwamba wote tunakubaliana kwamba Ateba ni striker wa kawaida.
Yeah.
No, mimi sijakubaliana.
Wewe kwako sio striker wa kawaida.
Kwa sababu ukisema wote ni kama ni kitu ambacho tumeshapitisha wote hapa.
Kwa sababu hata mimi naamini kweli ni wa kawaida.
Ni wa kawaida.
Yes.
Mimi kwangu ni mshambuliaji mzuri.
Sio bora, ni mzuri tu. Yani is a decent striker.
Lakini sio wa kawaida.
Roboti limejaa.
Ndio kitu hicho hicho tunachokisema, kwa sababu kwenye football ni tafsiri ya,
No, unajua ndio maana kuna average alafu kuna average alafu kuna good, alafu kuna best.
yes, twende taratibu.
So mimi nipo kwenye good, ni mchezaji, ni mshambuliaji mzuri.
Yes, ambayo yani kama tukifungua darasa la semantics hapa kwamba kujaribu kufafanua nini ambacho mtu anamaanisha, sawa? Kwenye football it's either you are outstanding, you are okay, au you are below okay. Sawa? Yani wewe ni mtu outstanding kwamba wewe umeperform above ukawaida. Kwa hiyo kwa level ya timu kama Simba, Yanga, Azam, they don't need mtu ambaye is just okay, kwa sababu hiyo okay hata Tanzania hapo Waziri Junior alifunga goli 13 hapa.
Hata George Mpole pia.
Umeelewa? Hoja yangu mimi ni moja kwamba kama mshambuliaji ambaye wote hapa tunaweza kukubaliana kwamba ni mshambuliaji okay tu wa kawaida, lakini bado anakupa, ni mjadala wa siku nyingine.
Mimi kwangu sio kawaida kamanda.
Watu wengi pengine.
Yes, watu baki na watu wengi.
Tunaheshimu maneno yako, lakini kwa maneno yako unayozungumza tafsiri ni kwamba huyu ni mtu ambaye sio outstanding.
Kamanda, kuna washambuliaji wazuri na kuna washambuliaji bora.
Unless labda
Kibongo bongo bado tujapata mshambuliaji bora, ndio maana top scorer mpaka sasa hivi ni kiungo.
huo sio mjadala. Yani wewe whatever it is that unachosema unamaanisha kwamba Ateba sio outstanding, na ndio kitu hicho hicho ambacho hata sisi tunasema.
hoja yako ni ipi? Ndiyo.
Hivi Sowah sio outstanding?
My point is
Ngoja malize tu, ndiye.
kama mshambuliaji ambaye tunakubaliana sio outstanding alafu anafunga idadi ya magoli kama aliyofunga Ateba, Hiyo inazungumza nini kuhusu kiwango cha ligi yetu?
Ligi ya kawaida.
Ndio, ligi ya kawaida ambayo ushindani wake pia ni wa kawaida.
Yes, mlikataa mkasema ligi yetu ni shindani.
Hilo
Au kuna kitu kingine kamanda?
That's the point I'm trying to make, kwamba yani wote tunakubaliana hapa kwamba toka mwanzo wakati Ateba anakuja tuliangalia namba zake za msimu uliopita kwamba alifunga magoli 3, alikuwa na assist 8.
Kwa sababu
Msimu mzima alihusika na magoli 11.
Ndio.
Sawa, kwa timu ambayo inawania ubingwa wa ligi ya Algeria na ilikuwa inashiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Anakuja Tanzania na wote tunakubaliana kwamba bwana huyu ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, hana maajabu yoyote yale, kwa sababu benchmark ya washambuliaji wenye maajabu ipo Fiston Kalala Mayele, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, John Bocco wakati akiwa katika ubora wake anafunga kwa average nzuri, hata Chris Kope Mugalu.
Yeah, Kagere, John Bocco pia.
Umeelewa? Sasa kama huyu ambaye ni below average anakuja na anafunga goli 13 na hata possibly kwa mfano kwenye dabi anaweza akafunga goli 2 zikafika 15. That means kwamba ligi yetu ina uwepesi fulani ambao some of these foreigners ambao hawapati nafasi ya kucheza sehemu nyingine yoyote wanaipata hapa, wanatambaa na hiyo low level of quality kwenye ligi.
Yes, pia. Yes, na mimi kitu ambacho nawashangaa washambuliaji wetu, mimi nilikuwa natarajia hii ni ligi ambayo mfungaji anaweza akamaliza hata goli 25 kwa sababu
Hawezi kufika huko.
Lini ilishawahi
nisikilize Juma, kwa nini nazungumza hivi?
Ndio.
Sawa sawa.
Tumekuwa tukizungumza hapa mara kadhaa kwamba hizi timu zetu za daraja la kati zinafanya mistake nyingi sana. Unaelewa? Yaani sio kwamba zinao walinzi ambao ni hatari kweli kweli. Hizi timu zinafanya mistake.
Yeah, sasa wewe fikiria kama Chiro akafungwa 5 na bado anakuambia Simba hawajacheza vizuri.
Unanielewa?
Maana yake kwa anavyojua yeye ile timu yao yeye alitegemea wanafungwa 10 pale.
Hata 10, unanielewa? Kwa hiyo bado hatujapata washambuliaji ambao pengine ni hatari kweli kweli. Hizi timu zinafanya mistake day after day. Yaani unaangalia mechi unaona kabisa hapa kama kuna mshambuliaji ambaye ni hatari, wanafungwa goli nyingi, na ndio maana aliwahi kuzungumza yule aliyekuwa kocha wa Yanga, alikuwa ni Gamondi. Alisema kwamba raha ya kucheza kwenye hii ligi, yaani wewe unaweza kufanya mistake hata mara 10 na usifungwe. Sijui unanielewa? Usifungwe, lakini ukienda kucheza kwenye michuano mikubwa tunaadhibiwa, na hii inatokana pia na kwenye ligi ambayo tunacheza. Hii ligi haina ushindani huu ambao tunauzungumzia jamani. Tuwe tu wa kweli.
Kwa hiyo unachomaanisha,
Kwa mfano wewe angalia hoja nyingine ya kukuongezea tu.
Tulikuwa tunazungumzia jana kamanda.
Angalia Yanga kwa mfano hii ambayo inafunga goli 10 kwenye mechi 2. It's the same Yanga ambayo couldn't score goli moja tu ambalo alihitaji dhidi ya MC Alger.
lakini kamanda, sometimes incidents kama zinatokea
Sasa ndio quality sasa hivi tunaiangalia. Yaani Yanga leo ukimpa task ya kutafuta goli hata 4 kwenye ligi yetu, kwenye kila mechi anaweza kupata hizo game.
hizo, lakini Yanga hiyo ndio ilipata goli 4 dhidi ya Belouizdad.
Yaani kwa
Yes, ndio hiyo
mfano
Ndio.
hiyo.
sio Yanga ile, unazungumzia misimu miwili hapo.
Na kamanda, tukijaribu kwenye muktadha wa hoja ni kwamba tuzungumzie ligi ya msimu huu peke yake au tunazungumzia tu ligi ya msimu huu ndo mbovu, lakini msimu uliopita ni nzuri?
No, ligi sio mbovu.
Ni ya kawaida, si ndio?
Muktadha ulioko ni msimu huu.
Ushindani wake sio yani
Si ndio hicho hicho ambacho tunakizungumza kwamba Yanga hao hao ambao walishindwa kupata goli moja dhidi ya MC Alger ndio Yanga hii hiyo ambayo ilipata magoli 4 dhidi ya CR Belouizdad kwenye msimu uliopita. So katika
uko sahihi.
No, yani
mazingira mengine tunaweza tukasema kwamba sio kwamba Yanga hawawezi kufanya hicho kitu kimataifa, lakini ilitokea tu kwa msimu huu.
Nakubaliana na wewe katika hilo.
again nadhani wewe muktadha unaozungumzia ni wa mjadala tofauti na huu tulionao hapa.
Ni huo huo, sema tu,
Kwa sababu hakuna mtu aliyesema kwamba Yanga hawawezi kufunga. The point is hawakufunga, sio hawawezi kufunga.
lakini pia walifunga. Si tunasema hawakufunga? Msimu uliopita pia walifunga goli 4 dhidi ya CR Belouizdad.
Walifunga goli ngapi dhidi ya sasa sisi hatuzungumzie msimu uliopita. You are allowed kuanzisha mjadala wako, it's okay.
Kwa hiyo kamanda,
Ulioko hapa ni wa msimu huu.
jaribu kunipata, jaribu kunielewa kamanda. Hapa tunazungumzia ligi yetu ni ya kawaida au tunazungumzia kitu gani?
Ushindani ni wa kawaida.
Au tunazungumzia ligi yetu ya
Tuendelee.
Yes.
msimu huu ni ya kawaida?
No,
Yes.
Turudi, nadhani turudi kwa
ushindani ni wa kawaida.
No, tulie basi.
mjadala wa Mukwala.
Mimi si ndo second host hapa Ansi.
Sawa.
Tulie basi.
Tushaenda kwenye mjadala mwingine Elisha.
Tunajaribu kumalizia kile ambacho nazungumza.
Tunazungumza football vile vile tu regardless.
Sijui umenielewa eh? Ndio maana kuna mahosti wawili. Issue ni kwamba tunazungumzia hapa ni ligi yetu ni ya kawaida. Hasa kama Yanga walishindwa kupata goli dhidi ya MC Alger, lakini Yanga hiyo ndio ilifanikiwa kupata magoli 4 ambayo walikuwa wanahitaji zaidi dhidi ya CR Belouizdad. Kwa nini mnajaribu kuna nini hicho ambacho kwamba Yanga
Again, narudia tena, wewe muktadha unaozungumza ni wa tofauti na tunaozungumza sisi hapa. Sisi tunazungumzia msimu huu.
Kumbe mnazungumzia msimu huu.
Lakini pia Richi, mimi nazungumzia yani ligi yetu
Ndio maana nikauliza ni ligi ya msimu huu msimu uliopita.
Tunazungumzia ligi kwa muktadha wa msimu huu kwa kutumia mifano ya mechi tatu, mbili ambazo Yanga wamecheza kwenye ligi kuu za mwisho Na mechi yao ya mwisho ya kimataifa hii ya MC Alger.
kiujumla. Alafu kwangu mimi
Ukiangalia na ukaangalia kwa mfano maneno ambayo aliyazungumza Ramovic na ukaangalia ushindani ambao Ramovic amekwenda kukutana nao, kwa sababu Ramovic timu yake ya CR Belouizdad wamemaliza ligi nafasi ya tatu, just point moja wamekosa ya kushiriki Champions League, wanashiriki shirikisho, lakini ubingwa pia wameukosa kwa point 3, kwa sababu bingwa amechukua na pointi 58, wao wana pointi 53, wameshika nafasi ya tatu. Sasa ukijaribu kuangalia mpaka siku ya mwisho ya msimu kulikuwa na timu tatu ambazo yoyote kati yao angeweza kuchukua ubingwa. Ndio hoja tunayojenga hapa kwamba ukijaribu kuangalia utofauti ulioko kwa hizi timu kubwa wakicheza mechi za ndani vis-a-vis mechi ambazo challenge inakuwa imeongezeka kidogo tu, sio sana, kidogo tu, kwa sababu ukisema hivyo mtu mwingine anaweza akajenga hoja kwamba mbona Yanga waliwazuia hata Mamelodi Sundowns ambao wamefika finali, but you're talking of 3 seasons ago, unazungumzia anomalies, lakini ukawaida ndio hiki kilichotokea kwenye mechi ya Yanga na MC Alger.
Kukubwa.
Ukawaida ni kitu kilichotokea kwa mfano Simba na Berkane. Hayo ndio maisha ya kawaida. So ukiangalia ile tofauti, you would agree na alichosema Ramovic, na ndio maana Ashraf anazungumza hapa kwamba katika hali ya kawaida outstanding, outstanding, outstanding strikers wanatakiwa ku average magoli 20 kwenye ligi yetu.
Kabisa.